Ni kitu ambacho siwezi kujificha. Nimefurahi kwa sababu kuu moja. Nilitaka waone ni ngumu kiasi gani kuvuka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Na tena wao washukuru Mungu wamecheza na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Hawana uzoefu Mamelodi, na huo ndio ukweli. Mamelodi wanaishiaga robo fainali. Mamelodi na sisi tunafanana, wanaishiaga robo fainali. Akitokea amekutana na katimu kadhaifu, ndio Mamelodi huwa ana advance kwenda hatua ya nusu fainali. Lakini kwa miaka 5 mtawalia Mamelodi ameishia hatua ya robo fainali. Msimu uliopita akabahatisha akavuka kwenda hatua ya nusu fainali, na msimu huu kamwokota huyu aliomokota kampeleka hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo washukuru Mungu wamekutana na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo nitaka waone ni ngumu kiasi gani, na hii ni ligi ya wanaume kweli kweli. Nitaka nione ni ngumu kiasi gani waone ni ngumu kiasi gani kutoka robo fainali kwenda nusu fainali, kwa sababu ilifika point wakawa wanatubeza kwamba wao wenyewe kila siku mnaishia robo fainali. Kwa hiyo nitaka na wenyewe wakwamie hapo ili waone ni ngumu kiasi gani, na Mwenyezi Mungu amewaonesha. Wameanza kulialia na barua mara sijui anapeleka posa mara shughuli yao imeisha.